Katika jina la Yesu. Angalia watoto wako tunalia, kila mmoja analia. Neno lako ambalo sasa muda huu linaenda kuletwa na mtumishi wako kwa ajili ya kutufariji. Baba, mpe nguvu, mpe maono kwa ajili ya kundi hili. Baba, maisha ya mwanadamu unayajua wewe, lakini inapofika mahali maisha yamefika mwisho, unaangalia jinsi gani ya kutufariji. Tufariji kwa ajili ya neno lako. Fariji kina mama wanaolia, fariji kina baba wanaolia, fariji viongozi wa Chama cha Mapinduzi wanalia, fariji serikali inalia. Asante kwa sababu unaenda kutufariji. Katika jina la Yesu namkabidhi mtumishi wako ili akapate kutufundisha na hatimaye kama ulivyomleta mtumishi wako na sasa amepumzika, shida na tabu zilizopita, wewe watosha kuitwa Mungu uliye hai. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen.
Neno la Mungu nataka niliseme kabla sijasema maagizo ya serikali. Pamoja na watumishi wa Mungu anasema kupitia kitabu cha Ayubu ile sura ya 14 mstari wa kwanza kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, lakini shetani anaweza akapita kukatili maisha ya mtu. Hawa waliofanya kitendo hiki, wakati mwakilishi wa OCD anazungumza mahali hapa, nilikuwa ninatafakari sana. Nitoe agizo. Toka tukio limetokea mpaka sasa hivi askari hawajalala, lakini linaongeza nguvu tena sasa. Popote pale aliyefanya tukio hili na wenzie wajitokeze, wajitokeze kwa njia ifuatayo. Wajitokeze kwa kwenda wenyewe polisi, kwa sababu hasira iliyopo hapa inaonyesha kila mmoja ana hasira na tukio hili. Niombe ndugu zangu, mkuu wa polisi hasemi maneno makali kwa sababu anajua yuko kazini, lakini mimi nasema kwa uchungu kwamba tunapomsindikiza ndugu yetu, tafakari ni nani aliyeshiriki, utusaidie kutupa taarifa. Ninatoa namba yangu, nairudia kuitoa hadharani. Kabla sijaitoa, wakati rais alipokuwa anateua wakuu wa wilaya akasema mtume nani Mbeya, akasema nakutuma wewe William Bontinika, nenda Mbeya. Nimekaa na nyinyi muda mrefu, mnanifahamu, Mneki unanifahamu, viongozi wote mnanifahamu. Tumeishi kwa wema, tumeishi kwa utulivu. Imefika wanataka kuchokoza, na anayechokoza jibu analijua. Ninarudia, ninayo nguvu ya kwenda kumwambia Mungu aliye hai. Nina nguvu ya kumwambia Mungu aliye hai, kama maandiko yanavyosema, ikiwa watu wangu walioitwa watajinyenyekesha na kunitafuta uso na kuniomba, ninasikia kutoka mbinguni. Ninaenda kumwomba Mungu Naenda kufunga popote pale, toka baba. Kama ni mama wameshirikiana, njoo, tunaenda kukukamata, tunaenda kukukamata kupitia jina la Yesu aliye hai. Damu haiwezi kupotea hivi, tutalia na Mungu atakufichua popote ulipo. Mungu akutie nguvu baba na mama. Jane, simama. Mfariji yupo, serikali ipo kwa ajili ya kufariji. Bwana Yesu yupo kutufariji sote. Niwashukuru wote mlioleta maombi haya. Hatutalala, hatutalala mpaka umepatikana. Nasema hatutalala mpaka umepatikana. Mungu atufariji na maneno yake, na asanteni kwa kunipa nafasi. Asante.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Vijana poleni sana.
Asante.
Mheshimiwa Mleki, Mheshimiwa DC, nimeona mwenye viongozi wangu wa wilaya, mwenyekiti wa vijana, lakini pole sana mwenyekiti wetu wa kata, lakini pole sana wamama wa Iyela na vijana wa Iyela. Huu msiba ni wetu wote. Nilipata taarifa za kuumia kwa kijana huyu usiku. Of course niliumia sana. Nikaongea na familia yake wamkimbize hospitali. Nashukuru Mungu alimkimbiza. Tukawa tunawasiliana na viongozi wa CCM wa wilaya, nafikiri wakamfanyia scan, wakampiga picha nafikiri ya scan. Tukiwa njiani tunakuja kwa ajili ya matibabu mengine ya juu, bahati mbaya usiku akawa amefariki. Ombi langu kwa Mheshimiwa DC, vijana wa Iyela inawezekana hawajasema vizuri, mimi naomba niseme kwa ustaarabu. Naomba utuletee utulivu kata ya Iyela. Iyela watu wanapigwa sana,
Yote huyo miaka
watu wanapigwa nondo sana.
wamekufa wengi,
Nashukuru jana niliongea na RPC na nimemwona mwakilishi wake hapa.
wamekufa na wasio na hatia.
Nilimwambia RPC, vijana wa Iyela tunaondoka, tunaomba utusaidie. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wewe ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi. Nikisema tunaondoka, mimi ni mzito sana wa kuongea, lakini tunaondoka. Usipotupa special uangalizi maalum wa kuhakikisha hao waovu wanashikwa na kuwekwa ndani, hatutakuwa salama. Niwaombe mkitoka hapa muhakikishe au mtuangalie na si vijana wa Iyela kwamba wamama wanaogopa kupita, wakaka wanaogopa kurudi usiku. Hata mimi Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ukinipigia simu usiku nyumbani, ninawaambia nitakuja asubuhi kwa sababu sina uhakika, na hii lazima nilizungumze kwa vijana ambao wanaendesha uovu ndani ya kata Iyela. Ombi langu kubwa kwa RPC, naomba wa vijana muwakamate. Sidhani kuna mmoja nilimtania nikasema kweli hawapatikani hawa watu kweli. Mimi naamini kwa sauti yangu hii ya unyonge watapatikana, naamini watapatikana, na nitafurahi sana wakipatikana, kwa sababu hatuwezi kuwa tunazika vijana wetu kama wanaondolewa na kunguru wakati wanapigwa na watu ambao wapo wanatamba huko mtaani. Naomba sana vyombo vya dola mtusaidie kwenye hili. Mwisho, Mama Lusekelo na mzee wangu Lusekelo, baba Lusekelo, mimi ni kaka yake Lusekelo. Lusekelo kwa hawezi kulala siku tatu mpaka atanipigia simu.
Tupigie baba, lazima tupigie.
Watoto wake tumekubaliana na shule zangu, tutawasomesha kuanzia shule za msingi mpaka watakapokuwa wamemaliza.
Lazima.
Nafahamu ameacha mjane. Mwezi wa 10 au wa 9 tutamletea mtaji wake aendeleze familia. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa faraja. Ninawaahidi Chombo cha dola viko wazi. Sasa imetosha Iyela kupigwa nondo. Ninaamini Yesu Kristo na Mungu wetu yuko pamoja na sisi, na mkuu wa wilaya ametusikia, atampelekea mkuu wa mkoa, RPC ametusikia, ninaamini na Mneki naye ametusikia. Wakikutana kwenye kamati ya siasa za mkoa, mlizungumza hili swala kwa ukali sana. Kwa kweli mimi sipendi ndugu zangu wanavyoondoka. Mungu aendelee kuwalinda, endeleeni kumuomba Mungu, tutavuka salama. Asanteni sana.
Kwanza nasema poleni sana mliokuja kutusindikiza waombolezaji kuwaweka kwenye eneo la jua. Naomba tu umati huu usingetosha kwenye mji tulionao. Naombeni katika hilo, naombeni sana radhi. Mimi nimesimama hapa ni kwa niaba ya familia ya Mwakisulu. Mimi Mwakisulu ni mjomba wangu na aliyefariki ni mdogo wangu wa damu. Kwa hapa nilipo nami nimeumia. Takuwa sina mengi ya kusema zaidi ya kuwashukuru sana sana sana. Nikianza na meza, itifaki imezingatiwa. Nashukuru kwa yote na wote waliotoa pale walipotoa, Mungu aongezee. Ila tu rai yangu moja, naombeni ndugu zangu, tukitoka hapa tunapomsindikiza ndugu yetu kumpeleka kwenye nyumba yake ya milele ambayo hata mimi nitawekwa, naombeni sana sana sana, tutarudi tena kwenye viwanja hivi kuweza kushiriki kile ambacho kimeandaliwa kwa ajili yetu. Na vile vile meza kuu, kuna sehemu sisi tutaenda mji ule tulipotoka pale. Vile vile niwashukuru makatibu kata wenzangu waliokuja kushiriki katika hili tukio kubwa. Nashukuru sana sana sana, asanteni sana kwa yote mlioitendea familia ya Mwakisulu. Sisi wakina nani? Sisi wakina nani? Lakini wanasema hivi, hata ukinena kwa lugha bila kuwa na upendo ni bure. Na imani mdogo wangu alikuwa na upendo. Asanteni sana.